Ligi kuu nchini South Africa ya DStv Premiership inaendelea hii leo huku Orlando Pirates akimkaribisha Gallants katika dimba lake la nyumbani la Orlando, ambapo mpaka sasa ikiwa ni kipindi cha kwanza Gallants yeye anaongoza goli moja. Goli lilipatikana dakika ya 12 ya mchezo kupitia kwa Shangase na kuipa uongozi Gallants katika kipindi hiki cha kwanza cha mchezo huu. Na hapa ametangaza vikosi vyao vya timu zote mbili ambazo ziko uwanjani muda huu, tukianza na mwenyeji Orlando Pirates. Golini anasimama Siyabonga Mpatashane, yuko Shandu, yuko Mako, yuko Jele, yuko Nyauza, yuko Mosele, yuko Motoshwari, yuko Hoto, yuko Lochi na yuko Piraha na anamalizia na Makus. Na wachezaji wa akiba yuko Mhango, yuko Mabasa, yuko Makaringe, yuko Jooste, yuko Sam, yuko Maela, yuko Sandlands, yuko Vukamanja, yuko Basa. Kocha mkuu ni Siakazi. Na upande wanatumia mfumo wa 4411. Hicho ndicho kikosi cha timu ya Orlando Pirates ambacho kinachokabiliana dhidi ya Gallants. Na upande wa Gallants kikosi chake kiko Arubi, yuko Goete, yuko Maborija, yuko Nonyane, yuko Kili, yuko Tim, yuko Mvesalase, yuko Ngema, yuko Tshishanga ambaye ni aliyeshinda goli hilo, yuko Ladisa, yuko Junior na Dian, na mfumo wanaotumia ni 4141. Wachezaji wa akiba yuko Manaka, yuko Lamola, yuko Lovu, yuko Ravulal, yuko Londro, yuko Mnyamane, yuko Gumede, yuko Humalo, yuko Makudubela na kocha mkuu ni Malesela. Na dimba litakayopigwa katika mchezo huu katika dimba la Orlando Pirates. Na katika msimamo wa ligi hii Orlando Pirates anashika nafasi ya tano akiwa amejikusanyia alama 24 akiwa amecheza michezo 18. Gallants anashika nafasi ya 10 akiwa amecheza michezo 17 na ana alama 21. Champions katika ligi hii ni MamelodSundows ana alama 43 na anashika mkia ni Baroka FC, yeye akiwa amejikusanyia alama 10 michezo 16. Hiyo ndiyo takwimu ya mchezo wa timu hii ya Orlando Pirates na Gallants katika ligi kuu nchini South Africa ya DStv. Lakini kabla ya kuelekea mapumziko dakika 25 ya mchezo, pia Pepiraha anaisawazishia Orlando Pirates goli la kwanza, ambapo mpaka sasa kabla kuelekea mapumziko Orlando Pirates goli moja huku Gallants amepata goli moja pia. Kwa hiyo ubao unasomeka goli 1-1, lakini pasi accurate ni 80 kwa Orlando Pirates huku 85% kwa Gallants. Kwa hiyo ball possession ni 57, umilikiji wa mpira Gallants ndiye anaongoza katika kumiliki mpira. Lakini ndani ya dakika hiyo ya 26 ya mchezo Orlando Pirates anaandika goli la pili kupitia kwa huyo huyo mshambuliaji wao Pepiraha, ikiwa ubao unasomeka goli 2-1, ikiwa ni dakika moja tu kabla ya goli la kwanza kupatikana, na mpaka sasa ni goli 2 kwa Orlando Pirates huku Gallants hajaweza goli moja. Kwa hiyo ikiwa kabla kuelekea mapumziko ikiwa na dakika 27 ya mchezo. Kwa hiyo wameweza kupata magoli haya ndani ya dakika kadhaa hizi. Orlando Pirates amemdhihirishia ukubwa wake katika nafasi hii ya tano ya kombe la DStv Premiership. Kwa hiyo tutakuletea beti nzima mchezo huu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu. Kwa hiyo mbao mpaka sasa unasomeka goli 2 kwa Orlando Pirates huku moja Gallants. Kwa hiyo tutakushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV upate habari na uhabarike katika habari za michezo, burudani na za kisiasa pia. Kwa hiyo nakushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.